Ee.
Leta miti miwili.
Kimbia.
Shimo ya commissioner ndio ile.
Hii yako kubwa imeinama.
Hapana, ni mtu yuko huko. National Youth Service imefanya kazi hapa. Tungewaomba na wao wapande miti tano tano kabla ya msimu wa mvua kuisha. Na ningependa hii nafasi wazazi wahakikishe ya kwamba watoto wao wakiwa nyumbani wamevaa mask, wanaosha mikono, wana keep social distance, wasiende kucheza na watoto wengine hawajui, ili tuwapate tukapofungua shule muhula wa pili kwa wale ambao wako nyumbani. Na kwa sababu ni wakati wa mvua, ninajua ya kwamba hii shule itakuwa na shades nyingi na watoto watatumia kwa sababu ya COVID-19 na hatuna mahali ya madarasa, tutatumia hii miti kama madarasa ikiwa yatakuwa na shades.
Wamekuwa kwa msaada mkubwa kwetu shuleni. Wamekuja kwa wakati, wamekata nyasi, wametuchimbia mashimo, tumepanda miche na wao. Pia wamefanya shule ionekane ikiwa safi kwa wakati huu ambao tuko na COVID-19. Pia ningeshukuru hii project ambayo tumefanya leo. Tunataka kuitranslate watoto wawe wanaifanya manyumbani mwao, vile tulipanda hii miche tukiwa supervised by a forester ambaye anatuonyesha vile miche inatakiwa ipandwe na vile inatakiwa itunzwe mpaka ikue iwe mzuri.
The reason we chose to do it in this school is because hii shule inafanya kazi mzuri sana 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 kurehabilitate ama kama center ya kusaidia wale watoto wameathirika, those vulnerable children. And that is why tulileta kazi mtaani pia hapa kujaribu tu kutransform hii shule. We've managed to do over 3000 bricks, matofari. Tumeweza kuwajengea hata posho mill ambayo inaweza kuwapatia riziki. We've also come here not to forget kuhamasisha shule management now that wameanza kupokea wanafunzi mambo ya COVID-19, just to make sure watoto wamevaa barakoa, they wash their hands and then wakuwe na thermogun so that from time to time wanapimwa temperature.